Ninakusalimu ndugu mpendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na tumaini kwamba unaendelea vizuri kabisa. Na siku ya leo nilikuwa na jambo nzuri ambalo nilitaka nikuambie. Wakati nilikuwa ninasoma Biblia, kuna kitabu cha Mwanzo 32 na mstari wa 28. Wakati malaika anamuuliza Yakobo, nataka nini? Basi malaika kitu kikabambe ambayo amemfanyia Yakobo, amembadilishia Yakobo jina. Unajua, sisi kuna mambo fulani, mambo madogo ambayo hatukuwagi sana naiwekea kwa akili, lakini huwa ni mambo makubwa katika ulimwengu wa roho. Nao labda ujiulize leo jina lako nani? Kwa sababu kuna majina ambayo tumepewa na wazazi ambao ni majina imezindikwa, ni majina ambayo maana yayo ni maana mabaya na yanatufungia sisi njia katika ulimwengu wa roho. Sasa ni lazima ujiulize jina lako ambao umepewa ni jina ina maana gani na kwa nini umepewa hiyo jina. Itakusaidia sana. Lakini watu wengi wanashindwa kuelewa na kufuatilia majina yao. Hata wazazi wengine, mtoto akizaliwa wanampea jina ni jina, wanamuita majina ya maajabu ajabu, na wanawaza kama ile majina ni kwa ajili ya kufurahisha wandugu wa familia, kwa ajili ya kufurahisha marafiki, lakini ile jina ina impact, ina madhara makubwa katika maisha ya ule mtoto. Ndio kwa maana ni lazima kujua jina gani ni lazima utapatia mtoto wako, na wewe ambaye tayari una jina ni lazima kuuliza, hii jina yangu kwa nini nimepewa hii jina na jina hii ina maana gani? Asante sana, ubarikiwe na Bwana.